Nipo Kariakoo, soko lenye historia. Mimi toka nakuwa na naitwa Kariakoo kuja kununulia nguo za sikukuu. Sio mimi, tuna wenzangu kibao. Yaani Kariakoo chochote unachokitaka hapa ndo mahali pake. Mimi naitwa Kamshange, engineer wa Uswahilini, na leo nimesema nifike mpaka Kariakoo kwa sababu hivi karibuni serikali ilitoa tamko kuhusiana na wamachinga kutoka kule barabarani walikokuweko na kuja sehemu zilizoandaliwa, lakini wamachinga wenyewe wamekuwa na manunguniko ya hapa na pale. Naenda kwenye ofisi za uongozi wao ili mradi waniambie, je, kuna nini kinaendelea? Wao kama viongozi wanalipi juu ya wamachinga wao? Hivi karibuni tumeona wamachinga wamekuwa wamebomolewa vibanda vyao walikuwa barabarani. Na kabla ya hapo serikali ilitoa taarifa kabisa kwamba wamachinga wametengenezewa sehemu yao waende wakafanyia biashara huko, lakini walikuwa wakijivuta. Wewe kama kiongozi wa wamachinga uliwahamasisha au ulichukua uamuzi gani baada ya taarifa kutoka, kwa sababu watu wamebomolewa, wamelalamika? Najua lawama zinakuja kwenu viongozi kwanza kabla ya kwenda huko mbele. Wewe kama kiongozi wa wamachinga ulichukua tahadhari gani au ulichukua hatua gani kwenda kuwahamasisha, jamani tuameni, muone taarifa imetoka, kwa sababu mwisho wa siku tusipohama leo kesho tutakuja kubomolewa na tutapoteza vitu vingi zaidi, ni bora tuhame kwa hiari. Ulichukua uamuzi gani kuwapa hamasa ndugu zako kabla ya kuja kubomolewa?
Kwanza kabla ya kuwapa hamasa, kikubwa sisi tulijielekeza kwenye kufanya mazungumzo na serikali, kwa sababu tunaamini kulikuwa na changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza, maeneo mengi ambayo wajasiriamali watakiwa kupelekwa sio rafiki. Maeneo mengi sio rafiki, jambo moja. Lakini jambo la pili kwamba kulikuwa na haraka ile ya baadhi ya watendaji kama ma-DC na wakurugenzi kutaka kuwahi lile tamko kwamba lazima iwe mwezi mmoja. Kwa hiyo katika kuwahi huu mwezi mmoja kulikuwa na mipango mingi ambayo sisi tunaona ni ya zimamoto ya kutaka kuwapeleka wajasiriamali kwenye maeneo ambayo sio rafiki. Kwa hiyo kabla ya kuhamasisha kwanza kuhama, kikubwa tulijielekeza kufanya majadiliano na serikali kuwaomba kwamba tujipe utulivu, na tulijielekeza kwamba kutaka kwanza tuwahamasishe wenzetu wahame kule barabarani, tuingie huku mitaa ya ndani, kwa sababu kuna mitaa 11 ambayo tumepewa hapa Kariakoo. Na arrangement tumepewa na namna ya kufanya biashara. Nadhani unaweza ukaona tumepanga hizo meza, ni meza ya futi 2 kuja juu, ili mwananchi akipita hapa aweze kumuona machinga, aweze kuona na duka kule nyuma. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuwahamasisha waende sijui Kigilagila waende wapi, tulijielekeza kwenye maombi kuiomba serikali waturuhusu tuendelee kubaki kwenye hii mitaa yetu, isipokuwa kwenye maeneo hatarishi kama ilivyo kule mtaa Msimbazi ambao tulifanya jana zoezi. Zile mitaa kweli tuachie ili wananchi wasiendelee kugongwa, tuingie huku ndani tupangane vizuri na tutumie meza nzuri kama hizo ili turuhusu maeneo mengine, huduma nyingine za kijamii ziendelee.
Kwa machinga ambao karibu hapa Kariakoo, kumbe kuna mitaa huku ndani tayari ilikuwa mmeshaiandaa 11 kwa ajili yao. Je, wapo sasa hivi wamekaa kwenye hiyo mitaa au bado wanataka tena kurudi kule barabarani?
Kwanza tuelewe changamoto mitaa hii bado tupo na tumepanga hizi meza ziko vizuri tu, unaweza ukaona. Lakini pia kuna mitaa mingine ambayo bado tunaendelea kuzalisha meza tunapanga. Changamoto tulionayo kwamba hili ni jiji, kila siku linaingiza wajasiriamali wapya, na hiyo ndio changamoto kubwa iliyopo kwamba treni zikitoka bara zinaleta Watanzania wengine wana mahitaji yale yale, boti zetu zikitoka Zanzibar visiwani zinaleta wajasiriamali wengine, mabasi yakitoka mikoani. So kwa hiyo kikubwa kwamba ndio maana tunaishauri serikali kwamba kadri wanavyozidi kutanua miji yetu inavyozidi kukua, wazidi kuongeza maeneo yaliyo rafiki kwa ajili ya kufanyia biashara kuliko mipango ya zimamoto kwamba waende Kigilagila waende wapi, na ndio changamoto tunayoiona. Kwa hiyo tupo tunaendelea kuwaelimisha wamachinga wenzetu walioko kwenye barabara za Uhuru na kule Msimbazi waje, tuna nia ya kuwatenga. Tumewaombea mitaa ambayo tutakuja kuwapanga vizuri kama tulivyopanga wenzao huku ndani, ili mwisho wa siku tuishawishi serikali na kuihamasisha, baada ya kutupeleka huko Kigilagila wanakosema watu waache Kariakoo ambako tumezoea, bali zile ambazo ni changamoto na mambo ambayo yanatakiwa yarekebishwe tuyarekebishe hayo, ili jamii iendelee kuwa na ustawi mpaka hapo tutakapokuwa umefanyika uwekezaji wa kutosha na maeneo yaliyo rafiki ya kuwapeleka wajasiriamali.
Tayari hiyo mitaa imeshaanza kuwa na wafanyabiashara wa machinga au bado wanafikiria zaidi, labda wakija huko watapoteza wateja au kuna umbali au ndani ndani sana? Tayari wamachinga wameshakuja kwenye mitaa 11 unayoniambia?
Wanaendelea kuja kwa sababu baada ya mazoezi yale ya kwa mfano tulianza jana kuhamisha pale, tunawalika waje pale ofisini, kwa sababu kabla ya kwenda kuanza kuwaondoa, kwanza tuliwapelekea elimu kwenda kuwaelimisha, lakini pili tulienda kuwaorodhesha. Tunayo orodha ya mmoja baada ya mwingine vile kadri walivyojipanga kwenye yale maeneo ambayo walikuwa wanafanya. Kwa hiyo kupitia utaratibu ule ule kwa makundi yale yale kwa mtiririko ule, tunaomba waje hapa ofisini, tunavyo meza za kutosha pale, tutaendelea kuwapanga na zikiisha, sababu tuna mkataba na mkandarasi ambaye anazalisha hizi meza, ataendelea kuzalisha meza nyingine nao watapata. Kwa hiyo kikubwa tu waondoe ile hofu na kuondoa mazoea. Wale wanafanya biashara kule mtaa wa Msimbazi, serikali imekataa. Wenzetu tupo huku ndani na hao wote wanafanya biashara na riziki wanapata. Kwa hiyo tuache tu zile hofu na mazoea na dhana, waje tujumuike pamoja huku ndani tufanye biashara ili tusionekane wakaidi wa kuanza kubishana na serikali, tukaingia kwenye migogoro ya kuvutana vutana na vitu ambavyo vingine sio vizuri.
Ulisema kwamba wewe ni kiongozi wa chama cha hapa Kariakoo cha Wamachinga, lakini pia mna chama chenu Tanzania nzima. Je, kama chama nataka kufahamu cha hapa Kariakoo tu kina wamachinga wangapi?
Hapa Kariakoo tuna wamachinga 7,702 ambao wamesajiliwa na wanaonekana kwenye database ya machinga. Lakini tumefanya uhamasishaji, tuna vikundi tofauti tofauti kwa sababu tuna vikundi Buguruni, tuna vikundi Mchikichini, tuna vikundi Gongo la Mboto, tuna vikundi Mwenge, Tegeta. Sasa hivyo vinatuunganisha pamoja kama mkoa. Lakini kutoka hapo tuna shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania ambalo hili shirikisho linaunganisha vyama vyote na mashirikisho ya makundi yote ya wamachinga.
Naomba uniambie kama lolote la kumalizia kuendelea kuwaambia wamachinga ambao wana hofu, wanadhani kama wakija huku ndani kufanya biashara zao wateja wataondoka, au na wamachinga wengine ambao hawakujisajili, hawaelewi leo hii kule wamefumuliwa, wamebomolewa bomolewa, waende wapi? Wewe kama kiongozi wa hapa Kariakoo, na ukiongea watakusikia hata wengine walioko Buguruni na kwingine.
Kwanza niseme tu kwamba wamachinga sisi wa sasa hivi ni wamachinga ambao tumeelimika, tunajitambua, lakini kikubwa tunaamini tu kwamba mwanadamu anaongozwa na utaratibu. Kwa hiyo jambo la msingi kwamba kwanza waelewe sisi wenyewe ni wamachinga, tunawapenda, ni wenzetu, ni kaka zetu, ni ndugu zetu. Hatuwezi kuwatenga na hatuwezi kuwapeleka kwenye maeneo ambayo hata sisi tunaamini kwamba sio rafiki. Kwa hiyo tunaomba kwanza waondoe hofu, lakini pili ni waombe watu ambao wanakuja kujaribu kutuchonganisha. Jana tulifanya zoezi letu pale vizuri, lakini wakajitokeza watu wasio na nia njema, wakaanza kuwaambia kwamba wale wenzenu wanakukataeni, wamewatenga na kutengeneza zile rabsha, watu wakaanza kurushiana mawe. Mimi niwaombe tu, si wote ni wamachinga, ni familia moja, waje tujumuike pamoja, tujipange eneo ambalo tusiipe serikali au watu wasiotutakia mema sababu ya kuanza kutushambulia. Kama mtaa wa Msimbazi inaonekana ni changamoto kweli, watu wanagongwa kwa sababu wanapita barabarani. Tujumuike pamoja, tuna mitaa mizuri, tuna mtaa wa Grey, ni mtaa rafiki tu, mtaa wa kwanza baada ya pale walipo ni mtaa wa Grey, tuna nafasi pale. Mtaa unaofuata mtaa wa Mchikichi ni mtaa tu rafiki. Kwa hiyo waje tujumuike pamoja, tuondoe ile mazoea. Tena uzuri mwingine kwamba ukikaa kwenye hii mitaa ambayo tumepewa na serikali, ziko fursa, tunapata mikopo kutoka Equity Bank, kutoka CRDB, kutoka Maendeleo Benki, lakini pia tunapata bima ya afya kutoka NHIF. Kwa hiyo tuna mifumo mizuri ambayo kwa ajili ya kuinua hii tasnia, kwa sababu mwisho wa siku tunatamani tukue na sisi tunatamani kuendelea kuwa wamachinga miaka yote, maisha yetu yote. Kwa hiyo tunatengeneza mifumo mizuri na kupitia umoja wetu huu, baada ya muda tumeshauri serikali utengenezee maeneo rasmi. Kuna mchakato unaendelea. Kwa hiyo waondoe hofu, waje tujumuike pamoja na wajitenge na watu ambao wana malengo ya kutugombanisha.
Sawa, nikushukuru mwenyekiti. Jamani, mwenyekiti amezungumza yote, maanake kwa jana watu wanasema oh, kuna vurugu, wamachinga hawataki kuingia ndani ndani, wamachinga hivi, wamachinga vile. Mwenyekiti kaelezea mwanzo mwisho kuhusiana na sakata zima la wamachinga, na wako tayari kurudi kuja kwenye mitaa mingine ambayo tayari serikali wameiandaa. Mwisho wa siku atapata fursa kama alivyokuambia, kuna mikopo, kuna vitu vingi vinatokea ukikaa kwenye mstari ulionyooka. Mimi niwashukuru jamani.